Karume, wanasimba mna jambo lenu.
Ya, wanasimba tuko Karume, tuna jambo letu na kubwa ni presi kuelekea uzinduzi wa hamasa katika mechi dhidi ya mechi yetu ya pili dhidi ya Al Ahly Tripoli. Nafikiri semaji letu anaendelea na mazungumzo kama kawaida. Ratiba iko vipi, kipi kinaenda vipi, kuona sisi ndo tunasikiliza, tunasubiria kuona tunaanza na nini. Yeah.
Wanasimba mmedhamiria kama vile ambavyo mnasema ubaya ubwela. Msimu huu mambo yanaonekana kwamba kuwa tofauti na misimu iliyopita ambao wanasimba mlikuwa hamna furaha. Imani yako Baby Mary ikoje kwa kuangalia msimu huu mlivyoanza mechi moja ya ligi kuu ya NBC, lakini pia mlivyokwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli na mkaondoka na suluhu ya bila kufungana?
Ubaya ubwela unaendelea. Kikosi nimekiona toka mechi ya kwanza tulivyoanza ligi tumecheza, lakini tumecheza mechi mbili tumepata ushindi. Japo timu iko katika kuboresheka, yani kuungana, kwa sababu ukizingatia maingizo mapya ni mengi. Lakini kwa mwanzo walioanza kuna picha fulani wanatupa. Tumemaliza zile, tumecheza mechi mbili za kirafiki, moja tumeweza kusuluhu na ni mechi ya international friend match. Kwa hiyo tukaenda kucheza mechi yetu ya Confederation ya kwanza.
Hivi ligi tayari mmecheza mbili eh? Ah, kweli na Fountain Gate lakini pia na Tabora United. Maana watu tusema moja.
Na tumetengeneza matokeo mazuri, tumepata point 6. Kwa hiyo sio matokeo mabaya. Tumeenda kwenye shirikisho, nafikiri mechi ya kwanza ugenini tukiwa kama mwenyeji wa mchezo imetupa advantage kubwa. Tumeweza kusuluhu kwa kupata pointi moja ambayo ni muhimu sana. Ile point na ukiacha point tumepata suluhu ambayo imetubeba kuja katika mchezo wa nyumbani, kuna kitu imetutengenezea. Kikosi nimekiona bado kinajitafuta. Tuna wachezaji wengi wapya, maingizo mapya ni mengi, na ukizingatia wachezaji waliokuja wengi wengi hawakushiriki ligi za hapa maeneo ya yani kwa Tanzania. Kwa hiyo bado ni wageni na Tanzania, lakini bado ni wageni hata katika mashindano haya ya ligi. Lakini kwenye shirikisho nafikiri wana uzoefu. Wewe mwenyewe umeona katika mechi ya juzi mistake zilikuwa chache sana. Nafikiri mwalimu alienda na mbinu yake kujua kwamba kuna kitu fulani anakitengeneza. Muda mwingi alikuwa akicheza nafasi ya kiungo kurudi nyuma, yani kuzuia sana. Lakini tunarudi nyumbani na tunahitaji matokeo na tunahitaji kufuzu. Kwa hiyo nafikiri target yake kaona juzi alifanya nini na leo na mechi ijayo anatakiwa kuongeza kitu gani. Kama ni kwenye nafasi ya kiungo kwenda mbele, nafikiri atacheki yeye ni sehemu gani ambayo ni muhimili unahitajika ili timu kuweza kufanya vizuri. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kufuzu. Na ulikuwa mchezo mzuri kwa upande wangu, mimi nilifurahi, nilivutiwa kwa sababu performance ya timu ilikuwa kubwa na ya juu sana. Hatukutarajia kukutana na timu kama Al Ahly Tripoli. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye majina makubwa, timu ambayo unaona inacheza na spirit ya hali ya juu. Lakini mwisho wa siku tumeweza kusuluhu nyumbani kwao. Kwa hata tukija nyumbani tuna advantage kubwa ya kuweza kuangalia yale madhaifu yetu ambayo yalikuwa upande gani na kuweza kupata matokeo.
Kwa namna ambavyo umetizama timu inavyocheza, unapata matumaini gani kuelekea mchezo wa mkondo wa pili ambao mtakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 22?
Matumaini yangu ni makubwa. Kikubwa tunahitaji ushindi na tuweze kufuzu katika hatua ya makundi. So historia yetu kwa miaka ya hapa karibuni kuishia kwenye mkondo wa pili wa awali. Tumezoea si tukishindwa sana ni robo finali. Lakini tunaamini kwamba mchezaji wa 12 nje ya uwanja ni sisi wenyewe. Lazima tuhamasishane, tukaijaze Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa itakapokuwa full house, hata wale wachezaji watakuwa na morali. Tuliona juzi wenzetu wamecheza na wakiwa na mashabiki walioko na hamasa ya hali ya juu. Uwanja ulikuwa full house. Na sisi tunatakiwa tuwalipe kile kitu. Tuweke full house Benjamin Mkapa, lakini pia tumwachie mwalimu kazi yake. Yeye kaona amecheza na Al Ahly Tripoli, walimu wana akili nyingi sana. Ashaiona ile timu kitu gani kule alimiss na anahitaji kuja kukitengeneza hapa nyumbani. Na unapokuwa nyumbani unakuwa una advantage kubwa sana. Kwa hiyo sina shaka kwa wachezaji wale. Kwanza tuna lile kiungo Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo sina shaka na lile eneo la katikati nyuma, yani unamwachia Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo kule mbele sasa mwalimu ataangalia ni nani aanze. Na kama mpira utakuwa umetulia katikati, naamini kule mbele nafasi watapata na kuweza kupata magoli. Yeah.
Sawa, ili yote yaweze kutokea na wanasimba muendelee na furaha na ubaya ubwela kama vile ambavyo mnazungumza. Ni kitu gani ambacho Baby Mary wewe unatamani ukione kwenye mchezo huo?
Kwenye mchezo huo kikubwa nahitaji kuona, nachotamani kuona ni kupata ushindi. Na hiyo ndo kikubwa, ndo ubaya ubwela utaendelea. Huwezi kusema umecheza mechi dhidi ya Al Ahly Tripoli nyumbani unatolewa, alafu ushiriki tena ya mashindano. Sidhani kama itakuwa inatuvutia kwetu wana Simba. Itaturudisha mioyo nyuma hata kwenye mashindano yaliyoko mbele yetu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mechi hii ni ya jasho na damu, mechi hii ni ya kwenda kufuzu robo finali na inshallah tutafanikiwa. Yeah.
Bila shaka ukitizama wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya msimu huu 2024 2025, umeanza kuona mwanga kama vile ambavyo umetaja baadhi, huyo Mavambo.
Lakini wapo wengi ambao wanaimbwa, na wewe kwa kuwatizama hawa wachezaji unaona kabisa mambo yanakwenda kuwa hivi ambavyo mnataka ninyi.
Ya, mambo yanaenda. Kwanza nimeona na nimeenjoy. Tuna wazao walioingia akiwemo Abdulrazak Hamza, lakini pia Mashaka Mashaka striker mbele. Lakini pia kuna wameonyesha performance ya hali ya juu. Hakuna mtu alitegemea kama Abdulrazak Hamza ataonyesha kiwango cha hali ya juu. Yaani yeye na Che Malone Fondoh imekuwa Yeriko mpya iliyozaliwa. Hakuna mtu alitarajia hicho kitu. Lakini pia kuna mchezaji ambao kaja, lakini kuna watu bado kama hawajamkati, wameanza kumkatia katia tamaa. Nafikiri ni Joshua Mutale SGR Mashine. Nafikiri Joshua Mutale ana changamoto tu chache ndogo ndogo, lakini ukiangalia katika mchezo wa juzi alikuwa amesaidia sana Mohamed Hussein kutulia kwenye nafasi yake, kwa sababu alikuwa anarudi nyuma mara nyingi kuja kumsaidia. Kwa hiyo wachezaji kama wale tusiwapanikishe, tuwaache wa relax. Unajua mchezaji yote anavyoingia kwenye timu mpya, kuna vitu lazima akakutane navyo pale, lazima aangalie, aelewe, ajue. Yule Joshua Mutale ana kasi, lakini kasi yake imekuwa haina matunda. Nafikiri ni mwalimu naye anaona huyu mchezaji anatakiwa kujengwa pia na saikolojia. Unajua unapocheza kwa resi sana, kuna kitu pia ambacho unakuwa labda hujaelekezwa. Hapa unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Tuwape muda wachezaji wengi, lakini pia
Valentine Nouma,
tuna Valentino Ouma, lakini ukiacha Valentino Ouma tuna Jean Charles Ahoua. Ana balaa. Lakini ukimwacha Ahoua tuna Okejepha.
kuna Okejepha pale.
Ile ukimwacha Okejepha tuna Pin Pin Kamara. Balaa zito hilo.
Sasa Kamara.
Hiyo inabidi tumzungumzie yeye tu sasa muda huu. Hao wengine hao
Kamara ana balaa namna gani?
Kwa kweli tumelipata nyanda la viwango vya juu. Kwanza sikutarajia kupata goalkeeper kwa uharaka ambao muda ule Ayub Lakridi ameumia, goalkeeper ambaye anaweza akafiti kwenye ile nafasi na akacheza kama alikuwa mzoefu na kile kikosi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.